واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله. اتقوا الله فلقد فاز المتقون. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. إخوة الإيمان, tuko katika tarehe 16 ya mwezi wa pili kwa takwimu ya Hijria mwaka 1445, sawia na tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka 2023, tukiwa chini ya kivuli cha maudhui ya khutba yetu ya Ijumaa, athabatu fi fitani akhiri zaman. Athabatu fi fitani akhiri zaman ni kuthubutu katika fitna za mwisho wa zama. Kwanza, kuthubutu ni nini? Akhiru zaman ni lini? Ni ipi? Akhiru zaman ni mwisho wa zama. Mwisho wa zama zimekuja, zitakuja. Tuko kwenye kungojea akhiru zaman ama tuko kwenye akhiru zaman? Kwa ufupi sana, tuko kwenye akhiru zaman, na sisi ni umma wa akhiru zaman. Sisi tuko kwenye akhiru zaman, kwa maana hakuna umma utakaokuja uweko kwenye akhiru zaman baada ummati Muhammad. Tutaenda na hizi zama mpaka zama kuisha, itakuwa ndio nihayatul alam, ni kuisha kwa ulimwengu. Kwa hivyo hakuna umma utakaokuja baada ya ummata Muhammad ambao ni sisi tulioko kwenye zama hizi ambazo ni akhiru zaman. Tayib, ni nini kuthubutu? Kuthubutu manake tuna matatu. Kuthubutu katika fitna za mwisho wa zama, watakiwa wenye zama walioko kwenye zama hizi wawe na thabati na fitina za hizi zama. Sasa lazima tujue kuthubutu ni nini, mtu huthubutu vipi? Ulama wasema kuthubutu kwenye jambo gani? Athabatu fi din, kuthubutu katika dini. Ma maana thabati, ni nini maana kuthubutu? Athabatu wadawamu, kuthubutu ni mtu kudumu kwenye jambo ukadumu nalo. Walistiqamatu ala aljadati, na kulingana kwenye uzuri, juu ya uzuri wa jambo lile jambo ukalingana ukadumu na hilo jambo. Waluzumi sirati almustaqim, waluzumu sirati almustaqim, na kujilazimisha na barabara ya sawa. Min ghairi iwajin, bila kupotoka potoka, wala inhirafin, wala kubadilika badilika, ambao al-inhiraf ni hilo hilo al-inwijaj, kupotoka potoka. Sasa uthubutu kwenye jambo kwa kudumu na jambo, ujilazimishe na barabara ambayo ni sawa, bila ya kugeuka geuka na bila ya kupotoka potoka.
Hilo ndilo huitwa mtu kuthubutu kwenye jambo. Sasa watakiwa uthubutu kwenye dini katika fitna za mwisho wa zama. Hapa kitu kimoja tukifahamu, kitu kinachokufanya wewe uthubutu kwenye jambo ni kifaa gani tumika kwa mwanadamu. Hicho kifaa kitakuwa na uwezo wa wewe kuwa na thabati. Pengine kwa wepesi tutasema moyo. Moyo ulivyozungumzwa ni kiumbile, ni umbile la moyo wa mwanadamu kulingana kwenye jambo, kuthubutu kwenye jambo, kujilazimisha na jambo, usiende huku wala usiende huku la. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi asema, la qalbu ibni adam, la qalbu ibni adam asra'u taqalluban min alqidri ila stujmi'at ghalayana, moyo wa mwanadamu unakugeuka geuka sana hata kuliko sufuria inapochemsha maji moto. Sasa hapo tumepata kwa hadithi ya Mtume, moyo pia hatuwezi eti kutegemea kiumbile ndiko kifaa cha kuthubutu. Sikia vizuri sana, Mtume sallallahu alaihi wasallam kisha akasema, mathalul qalbi fi taqallubihi kamathali rishatin mu'allaqatin fi asli shajari yuqallibuha ar-rihu dhahran bibatni. Mfano wa moyo katika kugeuka geuka kwake nkana mfano wa msingi wa mti. Alaysa kadhalik? Mti ambao umetundikwa juu yake arisha, risha kama manyoya. Sasa ikawa kugeuzwa na upepo, upepo vile namna unavovuma ndivyo yale manyoya namna yanavyovuma. Wa inshita shabbih alqalba fi taqallubihi bitwairi yataqallabu kulla saa. Ukitaka pia ufananishe moyo katika kugeuka geuka kwake kama mfano wa ndege kugeuka geuka kila saa. Ndege hatulii katika mti mmoja. Nimesalsil ahadithi hizi ili usione kwamba ni uhodari wa mtu kwenye kuthubutu kwenye jambo, ni uhodari wa mtu kwenye kuthubutu katika dini, ni uhodari wa mtu kwenda kufanya yote maamrisho ya Mungu na makatazo ya Mungu. Wallahi, kumbe thabati ya mtu kwenye jambo, hata huo moyo kuthubutu kwenye jambo, wategemea taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na nitakupa mifano kwa hapa. Wathabatu ala dini. Kwa hivyo kuthubutu katika dini natijatu tawfiqi llahi biabdihi wa rahmatihi bi, ni natija ya taufiki ya Mungu kwa mja wake, tena kwa rehema zake. Wallahi ndugu zangu katika imani, mtu kuwa na istiqama ya kutekeleza swala tano kwa siku jamaata ni taufiki ya Mwenyezi Mungu. Bila taufiki usujudu hata kipindi kimoja. Ndipo ukaona wengi hawaswali kuliko wanaoswali. Billahi alayhi. Sasa wewe ukiwa na hamu ya kutekeleza swala tano jamaatan, na ukawa husikii dhiki wala kero, bali una dhiki na kero, mbona wakati umefika sijatoka kwenda msikitini? Kharri lillahi sajidan, pomoka msujudie Mungu kwa kumshukuru kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuwafikia. Na moyo uthubutu kwenye jambo mpaka taufiki ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu Sura ya moyo tuliopewa si umbile kuwa cha thubutu bila taufiki ya Mwenyezi Mungu. Lidhalika kana al-Mustafa salawatu rabbi wa salamuhu alayhi daima akimuomba Mwenyezi Mungu authibitishe moyo wake katika dini. Na Mtume Muhammad mwalimu wa thabati kwenye yote, ni mwalimu wa subira kwenye yote, ni mwalimu wa uvumilivu kwenye yote. Maa dhalik kana daiman yad'u rabbahu an yuthabbita qalbahu ala dini. Allahumma thabbit qalbi ala dini, ewe Mwenyezi Mungu uthibitishe moyo wangu katika dini yako. Kwa hivyo taufiki ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tayib, ulama wetu wasema kama anna khudlana Allahi lilabdi, kama ambavyo Mwenyezi Mungu, udhalilifu wa Mungu kumdhalilisha mja, hasilun, kupatikana, idha lam yathbut ala din, iwapo huu mtu hakuthubutu katika dini, walam yarfa ra'san lima ba'atha Allahu bihi rasulahu, na akawa hakuinua kichwa kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu amemtuma mtume wake, basi Mungu humpa taufiki kwa hayo amtakaye na humdhidi kwa hayo amtakaye. Iqra qaula Allahi ta'ala, soma neno la Mungu aliyotukuka. Faman yuridillahu an yahdiyahu, yule ambaye Mwenyezi Mungu anataka kumuongoa, yashrah sadrahu lilislam, humfungua kifua chake kwa Uislamu. Waman yurid an yudhillahu, na yule ambaye Mwenyezi Mungu ataka kumpoteza, yaj'al sadrahu dayiqan, ukifanya kifua chake kuwa na dhiki, harajan, kizito, kaannama yas'adu fi samaa, kama mfano wa mtu anayepanda mbinguni. Tena siku hata hapa tumepewa mfano wa kupanda mbinguni, kupanda ngazi tu ya flati tatu, ukifikia flati ya pili utakao pumzike, uwe mashahada kupita, alhamdulillah. Unani? Si wanadamu tena, tumekwisha. Kupanda siku zote kuna ugumu. Angalia hapa, Mungu akaleta mfano yule ambaye Mwenyezi Mungu ataka kumuongoa ukikundua kifua chake kwa Uislamu. Na hakuna jambo na neema kama mtu kukunduliwa kifua chake, na hakuna udhia na kero kama mtu kukunjwa kifua chake. Na hutaka wewe wakati mwingine ukipumzisha kifua chako na hutoa taarifa kwamba nina dhiki. Dhiki za nini? Ana dhiki za kifua, na pengine mambo mambo tu, alaysa kadhalika. Na kuna mambo akikutukia wewe mwenyewe sema ehe, una raha alhamdulillah. Kwa hivyo anayeongolewa na Mungu ukikundua kifua kwa Uislamu. Siku zote mwanadamu atakaombe taufiki kwenye mambo, hakuna kama kuwafikiwa katika jambo, na hakuna adhabu kana kufanya usipate taufiki. Waman yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi din, na yule ambaye Mungu anamtakia kheri humpa ufahamu katika dini. Tumeona nyoyo ni Mungu anazidhabiti na kuzipa nguvu kwenye kuhimili mambo. Sikiliza vizuri sana, si uhodari wa mtu kusema nitavumilia tu hapa, nitasubiri tu hapa, hakuna wasiwasi wote. Usikachikiwe kwa hilo. Hata kuswali usikachikiwe kusema si adhana nitakwenda tu, mbangapi wadhiniwa ndio kuifinika mablanketi. Usijikatie shauri ukansahau Mungu. Kwa swala Mungu asema wastainu bisabri wassalati. Ikiwa usaidizi wa Mungu haupatikani kwako katika twaa, Usaidizi wa Mungu iwa hupatikani kwako katika kuwata maasia, wallahi huswali bila msaada wa Mungu, wallahi huwati kumwasi Mungu bila msaada wa Mungu, wallahi huvi na shukurani bila msaada wa Mungu, wallahi huvi na subira bila msaada wa Mungu. Wallahi ni taufiki ya Mungu. Taufiki ya Mungu ikipita kwa mtu ataepukana na maradhi ya ulevi. Taufiki ya Mungu. Taufiki ya Mungu ikikosekana, watu hawati kulewa. Taufiki ya Mungu ikipatikana kwa mtu mwenyewe kumtaka msaada wa Mungu kwenye hii mitihani na fitna zilizokabili, kungekuwa hakuna kitu kinachoitwa mungoka. Lakini kwa kutotaka msaada wa Mungu kwa fitna hizi, jamani, maudhui ya khutba ni athabatu fi fitani akhiri zaman, kuthubutu katika fitna za mwisho wa zama. Moja katika fitna nyingi, fitna ni nyingi sana. Ndugu zangu katika imani, acheni nikisema khutba yangu ya leo ni kuthubutu katika fitna za mwisho wa zama. Subutu nimalize mlango. Niumalize wapi mlango? Kwenye Sahihu Muslim, kama si nusu ya kitabu, robo ya kitabu imeandikwa Kitabul Fitani. Kitabul Fitani, volume nzima ama robo yake ama nusu yake ni mihadhara na makhutba, kwa sababu fitna ni kwa kila njia. Lakini tunaona fitna zilizotukabili katika masala kulewa kwetu, au si? Na nikisema kulewa, sema al-khamru ummul khabaith, mama wa khabaith ni khamri. Lakini khamri imetoa watoto wengi sana, lakini umetoka mtoto huyo nakwambia amelingana na mama kweli kweli. Ni mtoto gani huyo? Jina lake huitwa Mungoka. Mungoka. Alaysa kadhalik? Manake Mungoka zimebadilisha mpaka watu sura. Watu walikuwa na sura nzuri, lakini ukiangalia sura zao sasa kama Mungoka zenyewe. Fitna hizi si fitna. Taufiki ya Mungu na kumuomba Mungu ndio atakuepusha wewe na fitna kama hizi. Na ni fitna tutakazozungumza kwa upana akipenda Ilahi. Sikiliza hii aya. Mwenyezi Mungu akimtakia mja wake kheri humfungua kifua chake kwa Uislamu, na akimtakia shari la kumpoteza ukifanya kifua chake kuwa na dhiki kizito kama anavyopanda mbinguni. Mungu alifunga aya kwa kusema kadhalika yaj'alu Allahu risa ala alladhina la yu'minun, ndivyo Mungu anavyoiweka adhabu, kwa sababu almufassirun arris, kuna waliotafsiri adhabu, mateso kwa wale ambao hawana imani. Wana imani upate taufiki ya Mwenyezi Mungu, uepuke na hayo. Waislamu watukufu, ulama wetu wasema fa inna a'dhama ni'ami llahi ala ibadihi, hakika neema kubwa sana, hata kusema neema kubwa tu, hakika neema kubwa sana kwa mja wake, itlaqan, kwa uhakika, duna istithna, kwa maana hii ni neema haina kutolewa kwa hili haliingii katika neema ya Mwenyezi Mungu. Hidayatuhu lahu, ni ile hidaya ya Mungu kwa mja. Wewe kupata hidaya ya Mungu ni akbaru wa a'dhamu neema, ni neema kubwa sana. Kuna watu hawana hidaya ya Mungu tena. Watathbituhu lahu ala hadha din, na Mungu kumpa thabati katika dini. Kupata thabati katika dini sio mchezo jamani, ni taufiki ya Mwenyezi Mungu. Bi an yurshidahu, kwa Mungu kumuongoa ama kumpa miongozo, lisunanil huda, kwa mienendo ya uongofu, wa ya'khudhahu ila sabili rashad, na Mungu kumchukua mja kumlekeza kwenye barabara Ni neema kubwa. Wayubidahu, na kumweka yeye mbali, an masaliki lghawaya, na barabara zote za upotofu na upotevu. Sasa mtu ni asemeje? Rabbana afrigh alaina sabra, ewe Mungu tumiminie sisi subira. Wathabbit aqdamana, thibitisha nyayo zetu. Wansurna ala alqaumi alkafirin, tunusuru na watu makafiri. Chukua picha kwenye mada yetu ya leo, taufiki ya Mungu kwako ndiyo hufanya kuthubutu moyo wako. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu aliuthabiti moyo wake kwenye mambo, ndio akawa mwalimu wa subira na mwalimu wa msimamo. Sasa usipomuomba Mungu audhabiti moyo wako kwa mambo, utafanya mambo mengi ya kumuudhi Mwenyezi Mungu. Nikupe mfano wa 73 Suratul Isra. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipewa dhiki sana na makafiri mpaka kupigwa ndani ya msikiti, kutiwa dhiki mpaka Mungu ambia, si juu yako uongofu wao, laisa alaika hudahu, usitie dhiki, usitie huzuni kwake kwao, wala yahzunka qawluhum, alaysa kadhalik. Haya maneno ya Mungu kumwambia Mtume, hasa kusudio lilikuwa ni tasliyatuhu, ni kumliwaza. Lakini kweli ukiisoma sira ya Mtume amepata tabu sana katika dawa hii, lakini mbona alipata bandari salama salimin? Alimtegemea Mungu na Mungu akaudhabiti moyo wake. Sikiliza 74 Suratul Isra, nimechukua dalili hapa. Mungu amwambia Mtume, walaula an thabbatnaka laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qalila. Angalia hapa, sema walaula an thabbatnaka, na lau sisi hatukukupa wewe thabati, ay ala alhaq, kama hatukukuthibitisha kwenye haki, laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qalila, hakika ungekurubia kupinduka kwao japokuwa kwa kitu kidogo. Nilipotazama tafsiri, wanatafsiri wasema hivi, kama hatukukudhabiti tukaupa thabati moyo wako kwa upinzani na kwa yale walioyataka makafiri kwako, basi japo kuwa kwa uchache ungepinduka kutaka kukubali, lakini hukukubali kwa sababu tuliudhabiti moyo. Wa hasha kabisa an yafala dhalika, lakatalika mtume kufanya hivyo. Lakini je, ni yeye kimwenyewe ama kuna nguvu zilipita za kumdhabiti asikubali japo kwa jambo moja? Lakini sikia ulama sema, lakini isharatan, pana mashirio ila quwwati mauridi shubha, nguvu za mafikio ya shubha, wa taaddudiha, na wingi wake. Shubha zina nguvu zikipata mwenye kukutia shaka. Aweza mtu akasimama akakutia shaka mpaka ukaona haya ya shaka ni ya usawa. Hapo bila nguvu za Mungu utaenda na maji. Lakini sikiza ulama sema, wa fi hadha ta'kidun, kwenye hili pana nguvu, lihajati ummatihi, kwa haja ya umma wake, ummata Muhammad, min babi aula, kuwa kwa hili ni aula zaidi, ila tathbiti llahi lahum fi kulli shay, Mungu ampe thabati kwa kila kitu. Ndipo Mwenyezi Mungu akathabiti moyo wa Mtume Muhammad, hakupinduka kwa kukubali mengi yaliyotakwa na makafiri. Waislamu watukufu, nitawapa tena mfano mmoja katika 10 Suratul Qasas. Ukikisoma kisa cha Ummu Musa na Firaun ni kirefu, lakini hapa tutaka Pale Musa alipoingia kwenye mikono ya Firauni, ukhti yake akaenda kushuhudia atakayotokea, kukatakiwa wenye kumnyonyesha, wakakataa mama zote, mama wote wakakataa, kwa mpango wa Mungu aliopanga. Ikawa mpaka kubali kwa yule yule mama bila watu kumjua kwamba kwa huyu ndio asili mamake Musa. Angalia alipoenda kuitwa mamake Musa alipokuja, sikiliza Qur'ani tukufu inavyosema, ajua mwanawe na uko mikononi mwa Firauni. Sasa amekubali Firauna amfanye mwanawe kwa sababu sauti imetoka kwa mrembo. Mrembo wakati mwingine akitoa jambo, baba huwa hana kauli. Firauna alikuwa ni mtu wa kuchinja watoto. Leo mwanamke umwambia la taqtuluhu asa an yanfa'ana au nattakhidhahu walada, usimuue, huenda akatufaa ama tukamfanya mwana. Na Firauna akakubali tumfanye mwana. Sasa kutafutwa kunyonyeshwa. Alipokuja mama, sikia Qur'an nasema, yasemaje? Qur'an nasema wa asbaha fuadu ummi Musa farigha, kikawa kifua cha mamake Musa farigha, ni kitupu, hakunayo chochote isipokuwa mwanawe Musa. Ndiyo maana hapa kwenye inkadat la tubdi bi, alikurubia kujidhihirishilia mbali. Qur'an nasema alikurubia kujidhihirisha. Kwa nini? Aseme sikiza, huyu ni mwanangu na mimi ni mamake, potelea mbali hata kama amejua. Lakini laula arrabatna ala qalbiha, lau hatukufunga moyo wake. Kwa hivyo Mungu aliudhabiti moyo wa mama Musa asijidhihirishe kwa kuwa huyu mwanangu, potelea mbali, ili pana hikma chungu mzima alizozipanga Mungu kwenye kurudi Musa kwa mamake. Kujidhihirisha angeliuliwa, hekima ya Mungu ingepotea, na Mungu haipotei hekima yake. Alimwambia, nchose baharini, usiogope, usihuzunike, sisi tutakurudishia mwenyewe. Sasa hapa ndio ndia ya kwanza ya Musa kurudishwa kwa mamake kwa hikma ya Mungu na ahadi ya Mungu aliyomwekea mamake. Angalia, alipokubali kunyonya, Firaun alifanya agreement, mtukue unyonyeshe kwa kipindi fulani, kisha mrudishe Ikulu. Mungu alithibitisha, faradadnahu ila ummi kay taqarra ainuha wala tahzana walitalama anna wa'da Allahi haq. Tulimrudisha Musa kwa mamake ili jito lake litulie, asihuzunike na ajue kwamba ahadi ya Mungu ni ya kweli, lakini wengi wa watu hawajui. Kwa hivyo tumeona hapa moyo wa mtu hudhabitiwa na Mungu na fitna kuthubutu katika zama ambazo tunazo, mpaka nyoyo zetu zidhabitiwe na Mwenyezi Mungu. Nataka nikae kwa jilsatul istiraha, lakini nikwambie hii athabatu fi fitani akhiri zaman, kuthubutu katika fitna nyingi za mwisho wa zama. Ni fitina gani ambazo tumezizungumza? Nkana ambao hatujazungumza lolote, lakini biidhnillah, akipenda Mwenyezi Mungu, kwa siku za Mungu nitakapopata nafasi sitashika maudhui. Kawambia tulianza khutba ya kwanza athabatu fi fitani akhiri zaman, ni wahisabie fitna moja moja ili tuthibitishe kwamba kuwa la mtume halianguki, kama kwamba tunaye na hayuko, na tunaye kwa mafunzo yake aliyosema, tunaye kwa mafunzo yake aliyoyatenda, tunaye kwa mafunzo yake aliyoyakubali kunenwa mbele yake akayanyamaza, akayanyamazia, na kutendwa mbele yake akayanyamazia. Mwenyezi Mungu atupe thabati katika dini insha Allah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najata at-taibin astaghfiruhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in.
Kunu ibadallahi ikhwana wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu almu'minin fayaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa yaqulu mukhbiran wa inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilman ya Rabb. Rabbi zidna 'ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa 'amalan mutaqabbala. Allahumma arzuqna rizqan halalan tayyiban